Government imekuwa imekataa cooperate na county governments in terms of shared responsibilities ama definite responsibilities. Kwa mfano, kwa mambo ya education, kazi ya county government ni masuala ya ECD, kujenga madarasa, kuequip, kuandika walimu and so forth, na pia mambo ya vocational training centers. Hiyo peke yake. Mambo ya primary education, secondary education, inaita basic education, tertiary zote mpaka university ni masuala ya national government. Hata kwa sasa tuko na challenge ya kulipia watoto wetu bursary. Sisi tunaweka pesa ya bursary kwa budget, but imekuwa difficult hata kudisburse hiyo pesa kwa sababu national government inatuambia kwamba kupeana bursary sio jukumu ya county government. We focus on ECDs and vocational training centers. Hata niko na pesa, pesa iko tu na karibu mwaka inakwisha. Hata leo nilikuwa napiga budget niseme kwamba sasa hii pesa ila ambayo ilikuwa imewekwa kwa budget na mwaka karibu inakwisha, na kuna wanafunzi ambao wako program yetu, maana tukianza budget tunalipia watoto mpaka form 1 mpaka form 4. Some of them are about to complete. What are we now supposed to do kama national government haitaki counties zilipe bursaries? Lakini kama wangetukataza alafu walete pesa kuja walipie watoto, hatuna problem, lakini wanatukataza na bursary ya national government pia haifiki. Utapata watoto wetu wengi sana that are going to drop out of school at a very, very critical moment. So some of the things ambayo tungependa tufanye kwa shule kama hii, kama county government, inapata ikienda na hiyo proposal wa control of budget, anasema this one is not a devolved function. This one is not a devolved function. So but they are telling us to focus so much on ECDs and vocational training centers. And that's all unapata hata tumeweka maziwa kwa shule za chekechea, wanakunywa maziwa on Tuesdays and Thursdays, watoto wa chekechea. Lakini unapata mtoto wa class 1 pia ambaye ni mdogo hawezi kunywa hiyo maziwa ati kwa sababu ni jukumu ya national government. Sasa naona ndugu yake anakunywa maziwa kwa chekechea, down with the same age au class 1 hawezi kutoa maziwa kwa sababu ati yeye sio responsibility ya county government. So at the end of the day lazima tufocus tujue tunasaidia namna gani even as we share these responsibilities. Lastly, ningependa kushukuru hao watoto wetu ambao.